Mimi kwanza nina mambo ambalo nataka niweze kuelezea kidogo, na niseme kwamba Mama Samia Suluhu na serikali lake wanafanya makosa. Makosa wanayofanya ni kwamba wanajaribu kuhujumu nchi, biashara na sekta mbalimbali. Naomba kwamba tuweze kukumbushana na kueleweshana kwamba uchumi ni uti wa mgongo, na uchumi uwe ni wa tabaka mbalimbali ama uwe ni wa sehemu yoyote ile ama ni wa kabila fulani, uchumi ni uchumi. Mama Samia Suluhu amepiga marufuku wafanya biashara wa kutoka nchi za kigeni, haswa huku Afrika Mashariki, ambapo mandugu zetu kutoka Uganda, mandugu zetu kutoka Kenya wanakuja huku Tanzania kufanya biashara, na kwa haya yote ni kwamba wanachangia katika biashara ya Tanzania, wamechangia katika kuenda mbele kwa Tanzania, wamechangia katika uchumi wa Tanzania kukua kwa kiwango fulani. Selemani Faidi alitoa ujumbe kwamba akisema kufuatia agizo la serikali kuu kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kufanya biashara nchini Tanzania kama ni mgeni, na wale ambao wameathirika ni wale wachuuzi wadogo wadogo wanaofanya biashara ndogo ndogo. Utaona vizuri hapa kwamba kuna ukiritimba huko. Mbona hawajasema kwamba biashara kubwa kubwa, uwekezaji wa mabilioni usisimamishwe? Mbona hawajasema kwamba labda wale ambao wamekuja wakajenga machimba yao huku Tanzania, wale ambao kusema kweli wamenunua mabasi yao, wale ambao wameweka maduka yao, wale ambao wamefungua viwanda waweze kurudi kwao? Samia Suluhu unajaribu kumhujumu Mtanzania mdogo, unamhujumu aliye ni mwananchi wa kipato kidogo, na haitakubalika. Ieleweke kwamba wewe mwenyewe una makosa chungu zima. Wewe mwenyewe umekuwa mstari wa mbele kuhujumu haki za binadamu. Umeteka watu, umeua watu, na sasa unafukuza watu Tanzania. Makosa makubwa sana. Tanzania ni nchi kubwa sana ambayo iko na idadi ya wananchi wengi sana, wananchi ambao hawawezi maliza rasilimali za nchi, lakini wewe hizi rasilimali umezipeana kwingine, hizi rasilimali umeziuza, na hivi sasa unafukuza wafanya biashara wadogo wadogo, wafanya biashara ambao wamekuja kujitafutia riziki, wafanyakazi ambao ama wafanya biashara ambao kipato chao si kikubwa sana. Kwa maana nikuulize, itamfaidi nini Mtanzania yeye kwanza akule na akue ameshiba, lakini ndugu yake mta Uganda amelala njaa? Ndugu yake Uganda ni mlala hoi, Mkenya pia analala njaa. Sasa biashara kama ya kutengeneza simu au mobile repair, phone repair, biashara kama ya kupiga deki, kuhakikisha kuna usafi katika maofisi mbalimbali, vitengo mbalimbali, biashara kama vile kutuma na kutoa pesa, biashara ya utalii. Watanzania wenyewe ni wazembe, hawataki kuamka waweze kutia bidii ili kwamba na wao pia wapate nafasi katika zile biashara kubwa kubwa, wapate ajira kubwa kubwa. Sasa watu ambao wamejiajiri kupitia biashara ndogo ndogo, biashara kama hizi ndogo hafifu, biashara kama za kushukisha na kupandisha mizigo, clearing and forwarding. Ati kisa na maana unataka kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unapanda, at boosting economy. Ati unataka kupunguza competition. Unataka kuhakikisha kwamba Mtanzania asinyanyaswe. Kunyanyaswa kupi? Kwa sababu kila mtu ako na riziki yake. Ikiwa ni Muganda amekuja kuuza simu, amekuja kuuza kanga, amekuja kuuza simu ama protector ya simu, amekuja kupanda na mizigo kwa katika magari pale ufueni, alafu unasema kwamba hizi kazi zibakie Watanzania. Watanzania wenyewe hawahitaji hizi kazi. Watanzania wanahitaji miundo msingi. Watanzania wanahitaji kupewa boost. Watanzania wanahitaji kupata elimu. Watanzania wanahitaji kukua bora zaidi katika Kizungu na Kiingereza au Kiingereza. Watanzania wanahitaji kuwa kidijitali. Watanzania wanahitaji uhuru. Watanzania wanahitaji heshima. Watanzania wanahitaji mtu ambaye hakiuki haki za kibinadamu. Watanzania wanahitaji mtu ambaye ataleta wawekezaji wenye nia halali, wawekezaji ambao watafanya nchi isonge mbele hatua milioni zaidi. Wandugu zetu kutoka Kenya Wako mbele yetu, kizungu wanakijua, teknolojia hatuwawezi, ikija hata kwa vita za mtandao hatuwawezi, marumbano ya utani hatuwawezi. Sasa Mama Samia Suluhu upiga seremani zaidi wasema kwamba watu wasifanye biashara Tanzania, watu waregee makwao. Sawa, hizi biashara kwa sababu ukiangalia kuna zile idadi ambazo effort watu wanaweka katika biashara, ile investment, ile capital, mtaji, Hivi vyote ni majaliwa na ni riziki. Sasa ukiambia mtu kwamba leo kuja kutengeneza simu Tanzania, Huu ni uhusiano mbaya. Huwezi kuwa jirani ambaye hana mahusiano mema. Kesho kesho kutwa wa Tanzania, wale ambao wako Tanzania, zamani wale ambao wako Rwanda, Uganda, Kenya, wengine wao wanauza madawa kama Wamasai na vibuyu, wengine wao wameenda pale kupika mandazi, vitumbua, na wakienda waje warudi Kenya. Ukiangalia sasa kama kuna wale Warwanda ambao wanauza kahawa nchini Kenya, halafu tunasema kwamba watu warudi kwao. Hapa mama umegonga nje kwa sababu wewe kwanza wewe si msomi. Wewe una maono, wewe una fikira mzuri na wewe una matamanio mazuri kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu hauleti wale ambao ni investors, wawekezaji ambao ni wa maana, wawekezaji ambao ni wa grade ya kwanza. Unaleta wawekezaji ambao wanakuja kuiba rasilimali za Watanzania, ukandamiza. Wakati wawekezaji ambao hata wakijenga viwanda waajiri Mtanzania hawezi mpakia pesa ya maana ambayo itaweza msaidia yeye na familia. Masomo duni, afya duni. Ina wasema kwamba watu warudi makwao ati kwa sababu hizi biashara ambazo hutaki wa Tanzania, hutaki wa ndugu zetu wafanye, ati hizi biashara zinafaa kurudia wa Kenya. Zamani zinafaa kurudia wa Tanzania. Waanze kufanya phone repair, waanze kufanya office cleaning, mobile money transfer to worldwide. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwepo toka zamani na zamani. Sasa tunahitaji sera mpya, sasa tunahitaji fikira mpya, sasa tunahitaji mawazo mapya, technology, statistics, tunahitaji what we call strategy, mbinu. Si kusema kwamba Watanzania warudi kwao, oh, Wakenya warudi kwao, Wauganda warudi kwao. Hivi unafaa kuanzisha vita na Watanzania na majirani zao kwa sababu tutaweza kusimangwa kwa mitandao. Mama, naomba uweze kutia maanani kwamba haba na haba hujaza kibaba. Uganda akienda Kenya afanye kazi, Mtanzania akitoka Kenya kapata riziki, hii riziki anaiweka Kenya itakuja kusaidia Mtanzania. Mtanzania ambaye ako Kenya ni ndugu, Muganda ambaye ako Tanzania ni ndugu. Mkenya aliye Tanzania akipata riziki ameipeleka kwao na inasaidia watu kwa sababu maisha, it's a fact. Mama, hujafika, ila na kwamba uweze kubadilisha wale ambao ni wasomi katika serikali yao ambao unasema kwamba na wanakupatia advice. Uongo. Hatuwezi ishi hivyo kwa sababu wewe unataka kuhujumu uchumi wa nchi ambao ulipata umetengenezwa vizuri, sasa hivi ingekuwa umeenda mbali umenawiri. Mama, tunakuomba badilisha strategy, badilisha mbinu, badilisha maisha ya Mtanzania. Wacha kutoka Mtanzania, patia Mtanzania uhuru wa kusema, patia Mtanzania uhuru, patia Mtanzania uhuru wa kupata elimu ambayo ni ya juu zaidi. Mama, nakuomba uweze kutilia maanani na kuzingatia kwamba uchumi unajengwa kwa kushirikiana, si fikira tu. Asante sana. Lakini kwanza badilisha strategy, badilisha mbinu, badilisha wanaokuzunguka, badilisha ambao ni wale wanaokupatia advice. Badilisha mama.